Mimi leo nina maneno machache sana kwa sababu najua ninayo nafasi ya kupita kila kata, kila mtaa kwenda kuomba kura. Lakini nataka nitumie siku ya leo kutanguliza salamu za awali kabla sijaja bungeni kwenye maswali ya papo kwa papo na kwenye maswali ya kawaida. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilipokuwa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, kazi yangu ilikuwa ni kusema kwa ustadi kazi za serikali. Nikiwa mbunge, kazi yangu ni kusema kwa ustadi shida na kero za watu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sio kama nitakuwa nimebadilisha sura, lakini hayo ndio mahitaji ya wananchi wa mkoa wa Arusha. Kuna changamoto mbalimbali za mkoa wa Arusha. Ukienda kata ya Sombetini na Osunyai, wana changamoto kubwa sana ya mafuriko, tunahitaji solution ya kudumu kwenye jambo hili. Ukienda kwenye kata ya Moshono, wana mgogoro mkubwa sana na jeshi, tuna kazi ya kusema kwenye eneo hili. Ukienda kwa wafanyabiashara wa kwenye stendi, wa kwenye masoko, bado wanahitaji kukaa vizuri na halmashauri na madiwani kuzungumza namna nzuri ya kutengeneza bei sahihi ambayo inaendana na hali halisi ya maisha ya sasa. Kuna vibanda vipo vimetengenezwa sasa hivi, zimetolewa bei za 500,000. Kwa hali ya sasa bei ya 500,000 inahitaji watu wakae chini waizungumze, waangalie na hali jinsi ilivyo. Nikifanikiwa kuchaguliwa pamoja na waheshimiwa madiwani, tutakwenda kukaa vizuri. Kwa sababu mimi nimetokana na familia masikini ambayo Watanzania wengi hawa wa Arusha wametokana na familia hiyo. Tutakwenda kujenga hoja ambazo zitaakisi hali halisi za wananchi hawa. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna changamoto pia ya umeme katika jiji la Arusha. Ni jiji kubwa, jiji la kitalii. Ukienda kata ya Olmoti kuna mtaa mzima unaitwa Nafco, hauna umeme kabisa. Ukienda kata ya Moivalo, ukienda kata ya Chelas, ukienda hata na sehemu ya Olasiti na Murieti, ni maeneo ambayo zamani yalikuwa wilaya ya Arumeru, baadaye yakaingia jiji, yana hali ya ukijiji, yana changamoto kubwa, kwa tuna kazi kubwa ya kusema. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna changamoto ya barabara, tuna changamoto ya vivuko kwenye maeneo mbalimbali. Nikifanikiwa kuchaguliwa kuwa mbunge, nitakwenda kusema shida za watu, nitakwenda kusema kazi nzuri za serikali, lakini nitasema sana shida na changamoto za watu. Najua Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi ni kijana wenu, nakushukuru sana wewe, lakini namshukuru sana sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Kipindi cha mchakato wa uchaguzi na uteuzi kulikuwa na maneno mengi, lakini rais wetu amesimama imara na mimi sitamsahau kwenye historia ya maisha yangu. Atabaki kuwa rais wa historia ya maisha yangu binafsi, lakini pia atabaki kuwa mzazi na mlezi kwangu, kwa sababu namna alivyosimama, amesimama kwa namna ya pekee sana. Nifikishie salamu zangu kwa Mheshimiwa Rais, namwambie na muahidi nitaendelea kuwa mtiifu kwake, nitakuwa mtiifu kwa nchi yangu, nitakuwa mtiifu pia na kwa wananchi hawa endapo watanichagua. Nitasema shida zao zote kuanzia kona moja kwenda kona nyingine. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo langu ambalo nataka nisisitize zaidi, kuna watu wanaitwa watu wa mazingira katika jiji la Arusha. Hawa watu hawatoki ngazi za juu, wamepatikana kupitia halmashauri yetu. Wanawasumbua wananchi kwenye jiji hili, wanapiga faini ambazo hazina kichwa wala miguu. Nataka nikuhakikishie, nikichaguliwa kuwa mbunge, kwa sababu mambo yote hayo yanapangwa kwenye halmashauri, nitakwenda kushirikiana na madiwani wenzangu pamoja na wataalamu wa halmashauri kwenda kujenga hoja na kuweka mambo ambayo yatalinda na kuangalia maslahi ya wananchi. Najua shida ziko nyingi, najua kero ziko nyingi, najua mambo ya kusema yako mengi. Nikipata nafasi nitapita kuyazungumza. La kwangu la mwisho, kama Mheshimiwa Waziri Mkuu unipe kibali nimtambulishe mke wangu. Naomba mke wangu uje usimame. Mheshimiwa Waziri Mkuu, huyu ni mke wangu anaitwa Mwalimu Margaret Muro. Mimi ni Muislamu, mke wangu yeye ni Mkristo na ni KKKT na ni Mchaga. Mama yangu mimi ni Mkristo na anasali, alikuwa anasali kanisa la RC na ni Mchaga. Ndio maana juzi nilipoona rafiki yangu Godbless Lema ananiita mjomba, nikasema kumbe anajua kama mama yangu ni Mchaga. Leo mwambieni sio mama peke yake, hata mke wangu pia ni Mchaga. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukipata nafasi hii tutawasemea makundi yote, tutazisemea dini zote, na mimi binafsi nataka nikuhakikishie kwa kweli kwenye upande wa dini, niliposikia lile tamasha la Radio Safina limeahirishwa, Nilisikitika sana, lakini nafurahi kwa busara yako kwa sababu umeamua kesho kwenda kwenye tamasha lile, na kwa kweli huo ndio ungwana. Lakini nawasemea pia watu wa utalii. Uchumi wa mkoa wa Arusha unategemea utalii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukipata nafasi tutakwenda kujenga hoja za watu wa utalii, kwa sababu ukizungumza utalii unazungumza mkoa wa Arusha. Hata zile bei ambazo zimepandishwa na watu wa TANAPA, tupate nafasi ya kwenda kujenga hoja bungeni, tutakwenda kujengea hoja. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana na asanteni sana wananchi wa Arusha.
Jiji oye! Arusha oye! Jamani, tunawashukuru sana. Mkutano wetu unaishia hapo. Kwa kweli nawaombea sana wana Arusha, nawaombea kwa Mwenyezi Mungu awape neema zote, awape uhai, ili tarehe 28 mkapige kura ya ndio. Asante sana kwa kunisikiliza, na huo ndio mwisho wa shughuli zetu.